إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون كما يقول عز وجل: إن للمتقين مفازا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula, ambaye kwamba yeye ndiye anayemiliki amani, na hili amelidhihirisha baada ya mchakato wa uchaguzi kukamilika katika taifa letu hili. Rehma na amani zimwendee kwa wingi kipenzi chetu, kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii leo insha Allahu taala napenda tuzizungumzie sifa 10 za mke mwema. Mbona iwe mke mwema? Inakuwa mke mwema kwa sababu mafungamano ya mke na mume yamezungumzwa ndani ya Qur'ani tukufu katika ayat mukhtalifa, aya mbalimbali, aya zilizowadhiha, aya zilizo na tashbihi, aya zilizo na balagha, aya zilizo na jazanda, mithal na applications ambazo Qur'ani imeweka wazi. Basi ni vyema kwetu sisi tuzitambue hizo miongoni mwazo kwanza, kabla ya kuzitaja sifa 10 kuu ambazo mke mwema yuko nazo. Na kwa wale wanaofuatilia mawad ya msikiti huu, mimbari hii adhim, tulizizungumzia sifa za mwanamke wa kuchumbia na sifa za mwanamume mwenye kuchumbia. Tumetoka kwenye marhala ya uchumba, tunaingia katika marhala ya ndoa. Ndipo saa hii leo napendelea tudedevue kwa kipimo ambacho Mwenyezi Mungu Subhana atatuwezesha kumpata kumjua huyu mke mwema ana yepi. Lakini kabla ya kumzungumzia mke mwema na sifa zake mujarrada, ni vizuri tuziangalie mifano ambayo Mwenyezi Mungu Subhana katupa ndani ya Qur'an. Suratul Baqara aya 187. Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia, asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wake kwenu nyie ni mavazi na nyie kwa wao pia ni mavazi. Ibn Abbas, mmoja wa ulamai tafasir, asema alipokuwa anaichachambua aya hii kasema ya kwamba hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, yani hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna, wao ni utulivu kwenu nyie waume na nyie waume ni utulivu kwa wao wake. Lakini kabla ya mavazi haya kushabihishwa kati ya mufangamano ya mume na mke, sababu nuzuli ya aya hii ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardha, amepambaukiwa kutokana na usiku wa Ramadhani, anaonekaniwa anakwenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakwenda akaiulizie hukumu baada yake yeye kustarehe na mkewe usiku wa huo upambauko wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hilo Mwenyezi Mungu Subhana anateremsha aya. Allah Jalla fi ula asema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Uhilla lakum ay ubiha lakum, imependeza kwenu nyie, imehalalika kwenu nyie kuwaendea wake zenu usiku wa Ramadhani, kwa sababu wao ni mavazi kwenu nyie na nyie ni mavazi kwa wao. Aya nyingine ambayo inaonyesha mafungamano ya mume na mke hayaepukiki kwa namna yoyote ni ndani ya hii surati al-Baqara, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu anaposema nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum ila akhir al-aya, wake zenu ni makonde yenu, yaendee makonde yenu mutakavyo. Aya hii imeteremka. Ibn Abbas radhiallahu anhu anaeleza fi unasi min al-ansari atau nabiy sallallahu alayhi wasallam fasaluhu anil hadhihi al-aya. Imeteremka aya, wanawake wa Kiansari wameenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakauliza, ni vipi tutaendewa, ni vipi tutawaendea wake zetu? Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, ihtiha ala kulli halin idha kana fil faraji, waendeeni wake zenu kwa sampuli yoyote, kwa mbinu yoyote, kwa mikunjo yoyote ile, almuhimu munatua pale ambako kwamba ni halali. Kwa hiyo ahbabi alkiram, maadamu sisi waume tupo katika dunia hii, wake hawawezi kutuepuka. Ni zipi dalili, ishara zitakazonielekeza mimi na wewe kujua mke huyu ni mwema? Sifa ya kwanza ya mke mwema ambayo kwamba Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasimulia starehe za kidunia. Mtume rehma na amani zimshukie asema, ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, ulimwengu wote ni starehe na starehe iliyo bora ni kumpata mke alomwema. Ulama la hadith wametefua, wametoa sifa tatu za mke mwema, na hizi ndizo ambazo kwamba tutaanza nazo. Wanasema idha nadhartaha sirtaha, mke mwema ni yule ambaye kwamba unapomtizama unapata raha, unapomtizama moyo wako unaburudika.
Huyu ndiye mke mwema. Na mke mwema wako anaweza asiwe mke mwema wake, na mke mwema wake anaweza asiwe mke mwema wake, kwa sababu kila mwanamume ana chaguo lake analolipenda tofauti na chaguo la mwanamume mwingine. Ndio wana psychology ya muamala wa jinsia wakasema, the beauty is in the eyes of the beholder, uzuri upo katika ya macho wa anayemiliki. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni unapomtizama unapata raha ndani ya moyo. Sifa ya pili, unapokuwa mbali naye, idha ghibta anha tahfadh amanatak, unapokuwa mbali na yeye anahifadhi amana yako. Umesafiri, umeenda kikazi, umegubikwa na mikutano mbalimbali, umemuacha peke yake nyumbani, hayumbi, hatoi mguu wa kushoto nje akakudanganya maadamu wewe hauko. Hapana, bali anakulindia kilicho chako, anakustiria kilicho chako, anakuhifadhia amana yako. Huyu ndiye mke aliyo mwema. Ima sifa ya tatu ya mke mwema ni mtiifu. Wamombo wanasema an obedient woman, mwanamke ambaye ni mtiifu, anakusikiza unalosema, anafanya unalotaka. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi iliyonukuliwa na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, law kuntu amiran ahada an yasjuda li ahadi la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ningelikuwa ni mwenye kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, basi ningemwamrisha mke amsujudie mumewe. Mke kuwa mtiifu. Wanasaikolojia wa mapenzi wakasema mke kuwa mtiifu kwako ndiyo mapenzi yale anayokudhihirishia wewe, kwa sababu mwanamume ni mtawala, na mtawala ni mtu ambaye kwamba anapotoa amri anataka aione ikifanyiwa kazi, na unapoifanyia kazi amri ya mtawala aliyoitoa, basi anasikia raha ndani ya moyo, na huyu ndiye mume katika nyumba. Mkeo unapomwambia asafishe kabla ya kupika, ukamshauri afanye cha dharura kabla ya baadaye, akawa msikivu kwako, mwingi wa tabasamu, akatekeleza, bila shaka 100 chini ya 100 itakupa raha tu. Na haya ndiyo mapenzi, na hii ndiyo sifa ya mke mwema. Sifa ya nne ya mke mwema ni mke ambaye kwamba ni mweledi wa mahusiano ya mume na mke. Ni mke mwenye mbwembwe, ni mke anayejua uvuto, ni mke anayejua ung'amuzi, ni mke anayejua uzunguko. Jicho lake analokutizama wewe mumewe sio jicho analomtizamia nalo jirani. Huduma anayokuletea wewe chakula mezani sio huduma anayowapelekea dada zake na mama zake mezani. Mapishi na namna anavyojiweka jikoni, anavyokupikia wewe mumewe ni tofauti na mapishi ya mpishi wa hotelini anavyopikia wateja waje wale kwa gharama. Ni mwanamke ambaye kwamba analotamka lake, sauti yake kwako ni tofauti na sauti ya wapita njia nje anapozungumza nao.
Mwendo wake anapokutembea wewe machoni tofauti na mwendo anapokwenda sokoni kununua mboga na nyanya. Ni fundi. Ndio baadhi ya ulama la hadithi walipokuwa wanachambua hii ad-dunya kulluha mataa wa khairu mataiha almar'atu salihah, wakasema mke mwema ni mke aliyefundi wa nyumba. Hata mumewe akichemka anajua namna ya kumpoza. Hata mumewe akifikwa na machovu ya mwili anajua namna ya kumkanda. Hata presha ya mumewe ikipanda 180 anajua namna ya kuishusha. Hodari huyu naye vile vile ndiyo sifa ya nne ya mke mwema. Ima sifa ya tano ya mke mwema ni mke ambaye kwamba ni mnadhifu, mke msafi, msafi wa mwili wake, msafi wa nyumba yake, msafi wa kila pahali. Na haitosheki usafi tu, unapoingia nyumbani unasikia raha, harufu njema, unapata raha ya pua, unapata raha ya moyo. Nyumba imebadilika, ni mithili ya pepo. Hakika huyu naye vile vile ni sifa nyingine hii ya tano ya mke mwema. Sifa nyingine ya mke mwema ni mke ambaye kwamba anakuheshimu wewe mume. Heshima ni tofauti na utiifu. Unaweza mtii mtu lakini usimuheshimu. Sio kila utiifu ni heshima, lakini kila heshima huwa ni utiifu. Mke anayekuheshimu anachunga anachokizungumza kwako, hana makusudi ya kukutweza na kudhalilisha. Heshima yako anaichunga unapokuwa na usipokuwa. Anakuhami kifua kifua na wengine wowote wasiowahusu ndewe wala sikio. Anaumia, anasikia vibaya anaposikia watu wanamchokochoko mumwewe huko nje, anakosa raha kwa sababu anakuona wewe ni mtu wa thamani sana kwake, wewe ni sehemu ya maisha yako kwake. Anapokuheshimu mkeo, basi tambua ya kwamba ni sifa ya sita ya mke aliye mwema. Sifa ya saba ya mke aliye mwema ni mke aliye mstaarabu. Mke aliye mstaarabu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu an yakuna rahmatan lil alamin, sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi alkiram, sifa ya saba ya mke mwema ni mke ambaye kwamba ni mstaarabu, ni mke ambaye kwamba ni civilized woman, mke mstaarabu, mke makini kwa anayoyafanya, mke mwerevu na hali ya dunia inavyokwenda, mke mtia motisha pale anapokuona wewe uko chini, ni mke anayekuwekea mwangaza pale anapokuona wewe uko kwa kiza. Ni hakika waliosema behind every successful man there is a woman. Kwa kila mume aliyefaulu basi nyuma yake pana mke. Ni mke smart kwa lugha nyepesi, ni mke ambaye kwamba daima amefanya hadhi yako machoni mwa jamii kuwa ya hali ya juu kabisa. Sifa ya nane ya mke aliye mwema ni mke mwingi wa imani. Mke mwingi wa imani, kipindi hakimpiti cha swala, anahifadhi, anafunga funga mpaka za sunna, hasatan pale anapopata idhini ya mumewe. Ni mke mwingi wa kuleta adhkar, ni mke anayejua kuchunga ulimi wake na kupima kile anachokisema kabla hajakitamka. Ni mke anayemhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu. Huyu ndiye mke sifa nambari 8 ya mke alo mwema. Ima sifa ya 9 ya mke mwema ni mke aliojawa na huruma, mke anayemhurumia mumewe, hata wakati mwingine anamzuia mumewe kutokwenda kuhangaika. Sio eti hataki pesa, la hasha wakalla, bali anaona siha ya mumewe imedhoofika, na akizidisha kwenda kutafuta riziki, maadamu yeye ni msukuma vyuma na vitu vizito, atazidi kudhoofika. Anamwaikwa na machozi kumuona mtu ambaye kwamba anamtafutia riziki anafikia kiwango mpaka siha yake inadhoofika kwa sababu ya kuona ya kwamba chakula mezani kinapatikana. Ni mke anayemjali mumewe kama namna anavyojijali, anavyomtakia mumewe mema na mazuri kama namna anavyojitakia yeye mema na mazuri. Ni mke ambaye kwamba anaradhi apate kovu yeye la mwili, lakini kamwe asipate mumewe kovu la mwili, kwa sababu ya huruma iliyomjaa kumuona kile kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhana amempatia. Ni hakika kinafanya mambo makubwa ambayo yanafikia kiwango hata wakati mwingine anapata majeraha kwa sababu yake. Ima sifa ya 10 ya mume ya mke aliyemwema ni mke aliyemkinaifu, mwenye qanaa. Mshairi mmoja asema, laisa alghina illa bilqanaati wa laisa alilmu illa biladabi, haujao utajiri ila kwa mwenye kukinai. Ni mke alokinai, unachompatia anaridhika na anakuombea dua zaidi, hahitaji chengine Isipokuwa halali ndani ya nyumba. Ni bora avae shaba badala ya dhahabu, lakini ni shaba ya halali. Ni bora ale sima kwa papa iliyo halali kuliko ale biriani ya mayai ya kuchemsha iliyo haramu. Haijalishi wingi ama uchache wa riziki, almuhim tu kilichochumwa kilimridhisha Mwenyezi Mungu Subhana kabla hakijaingia ndani ya nyumba yao. Ni mke asiyokuwa na tamaa, ni mke asiyoghilibiwa na mapambo ya kidunia. Achilia mbali maumbile yake, yeye ni ya kujipamba daima. Anaridhia anapojipamba kwa ajili ya mumewe, na kinapokosekaniwa cha kutojipamba kwa ajili ya mumewe bado yuradhi vile vile. Ahbabi alkiram, anapokuwa mkeo ana sifa hizi 10, basi wewe upo peponi hapa duniani. Ndio ile dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Atina fid dunya hasana. Baadhi ya ulama tafasiri wanasema huyu ni mke aliye mwema, na hii ndiyo pepo ya dunia ya kwako. Ila ahbabi alkiram, mutanisamehe, katika sifa 10 hizi nilizozungumza kuna sifa moja wanawake wengi hawaitendei haki. Zamani, na mtanisamehe lakini muniruhusu niiseme, zamani ilikuwa wanaotembea nje ya ndoa ni waume wengi kuliko wake zamani. Lakini hivi sasa wanaokwenda nje ya ndoa ni wake zaidi kuliko waume. Ni asiyazungumzi haya, ukenda ukamkunjia mkeo nguo, utaka kumfanya punching bag, pole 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 pole. Nasema kwa sababu ili tupate kupima dira. Weza jiona wacheza, kumbe unacheza. Ndio miaka ya 90, mmoja wa wazee wetu wa mitaa hii siku hiyo anatusimulia, aliona vituko mitaa ya Kadongo miaka ya 90. Kidume kimoja ni mchuuzi sokoni, ana kibanda chake cha mboga. Adhana ya kwanza ndiyo adhana yake ishamwamsha yeye kwenda sokoni. Kumbe anaporauka kwenda sokoni au anabadilishana shift. Pana kidume kimoja fisi, yeye anaingia shifti, mume anapokwenda sokoni kununua mboga aje apate kufungua kibanda. Baadhi ya majirani hawakufurahi, likawachoma kwa lugha nyingine. Basi yule mume ambaye alikuwa akimpenda mkewe sana, manake akija saa 4 anapanga panga vitu, mboga anapanga panga pa, anaosha osha, rushia rushia maji, anakatakata sukuma wiki, anakatakata vya kukatwa vyote, kisha anakwenda anaoga, analala. Mke wake anakuja sasa, anauza mpaka saa 6, anaamka saa 6, anakuja anashika kibanda, mke wake anakwenda kupika lunch. Lakini kumbe ile saa 10 akitoka naye mwingine anaingia. Basi siku hiyo akafanya kana kwamba anatoka baada ya majirani kumpa habari. Basi akatoka kisha akarudi sokoni, hakufika. Anakuja anabisha mlango, mkewe anamwambia nani? Sema mimi mume. Akasema hapana, mume wangu sasa yuko sokoni, ameenda kitamboje. Akamwambia mimi ni mume wangu, mimi ni mume wako, fungua. Akasema sifungui, wewe si mume wangu. Mume akaanza kupiga masumbwi mlango wa mbao ule, loka ikavunjika. Huyo akaingia moja kwa moja mpaka kitandani, chini ya kitanda akatia mkono akatoa mpembo. Hakushika mkono wala goti, kashika mpembo anauvuta.
Kile kisu cha kukatia mboga akamtoa nje hadharani, amechanja, damu inamwaika. Anasema mimi leo nafanya nyama ya mishkaki, haiwezekani. Nusra, majirani wema ndio waliomkana akakanika. Nidhamu na sheria ikachukua mkondo wake. Ahbabi alkiram, tuzidini kuwapatia waadhi na kuwakumbusha wake zetu muhimu wa kuhifadhi amana. Ni bora sifa zingine tisa ziwe zimepungua pungua, lakini sifa ya kuhifadhi amana ibaki. Ad'u Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.